Kwa jina naitwa Teresa Emmanuel, ni mkazi wa Engo. Huwa mara nyingi tunapitaga huko, lakini tunajua historia za huko. Kwa vile nilivyoona yale maji yamepanda kule juu, nilibaki kuchukua video. Alipita huyu dereva wa gari, nikamwambia kaka, hapo utapita kweli? Alifungua kioo, sikusikia alichoniambia. Basi mimi nikaendelea kuchukua nini video ya maji kwamba maji kama yamefika huku, je, hapo mtoni itakuwaje?
Ya maji.
Basi nikaachana na video yangu. Wakati narudi nikakutana na waenda kwa miguu, mmoja anapiga ukunga, watoto wamechukuliwa. Wakati huo mimi najua ile gari imeshafanyaje, imeshavuka. Sasa nilivyoona mama Malenga nikamwambia mtoto amekuponyoka, akaniambia hapana, ile gari ya shule. Kuchungulia hivi gari ya shule tayari imefanyaje, imeshaanguka. Basi kukaa kuna kaka mmoja ambaye ni mwenda kwa miguu, wale watoto kuna upande wa nahisi ni upande wa kushoto, kioo cha nyuma kilivunjika. Kwa hiyo kuna watoto ambao walikuja upande wa nyuma wakawa wameshika kiti cha siti ya gari na kung'ang'ana na lile daraja la mbao wakitaka kusaidika. Kwa hiyo yule kaka akawa anawasaidia mmoja baada ya mwingine, na kuna wengine ambao vioo vilivyopasuliwa na maji maji yalifanya kwa nani kuwatoa nje, hivyo tu.
Na baada ya hapo kikatokea nini?
Kutokea hapo ni nahisi yule kaka ambaye alikuwa anaokoa kuna jinsi alitumia akili ya kupiga simu. Ndo hapo watu wakaanza kujaajaa.
Dereva tunaambiwa alikimbia.
Dereva alikimbia, maana huyu kaka ambaye alikuwa anaokoa alisema nilikuwa na mwenzangu mwenda kwa miguu. Baada ya kuona huyu dereva anakimbia alimkimbiza. Alivyomkimbiza wakaenda wakamshika wakamrudisha, nahisi alichapochapo na wananchi hapo. Baadaye kuna ambao walisaidia kumuokoa.
Kipi kifanyike?
Kwa kweli ushauri wangu ni serikali tusaidie hata tupate daraja hapa kwa kweli, kwa sababu ungekuwa na daraja kubwa la gari kama pale darajani, nahisi tungesaidika, haya singetokea.
Ushauri wako hapo?
Maana hata hilo daraja dogo limesaidia kwa asilimia mnazoona kuzuia hiyo gari, ingeenda kabisa, tusingeokoa hata chochote.
Kwa majina alafu tueleze.
Kwa majina yangu naitwa Lesian Gigi Greenhouse, ni mkazi wa Engo Sheraton. Kwa kweli nimesikitika sana kuona maafa haya yaliyotokea hapa, kwa sababu pia barabara hii inapitikaga kwa muda ambao ni tofauti, na kwa sasa maji ni mengi wakati huu wa mvua. Kwa hiyo ilitakiwa hata serikali waweke daraja eneo hili ili wanafunzi waweze kupita, kwa sababu kuna wanafunzi wa sekondari na wa msingi na inawapitisha watu wengi sana barabara hii. Kwa hiyo ilitakiwa serikali wafanye juhudi za kuweka daraja eneo hili ili watu waweze kupita kwa usalama, kwa sababu huu ni uzembe pia. Wakati wa mvua kama huu ilitakiwa daraja lio limeshawekwa hapa kwa ajili ya wananchi kuvuka, kwa sababu mengi mvua hii inanyesha kwa wingi sana sasa hivi, na mvua inatoka mabarabara yameunganishwa, sababu maji ni mengi. Kwa hiyo inakuwa ni hatari kwa watu wanaopita, na sio kwa wanafunzi tu, hata kwa watu raia kawaida. Kwa hiyo ilitakiwa serikali ifanye juhudi za kuweka daraja eneo hili ili wapitika kwa usalama. Asante sana.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.